Sasa kwani tunaenda mbinguni leo? Si bado tuko area? So we mtu ya tarumbeta ngojea. Wewe unataka kutuharakisha tuende mbinguni why? Bado tuko ama namna gani? So huyu mtu angoje ngoje. So watu wa Upete, mimi nataka niseme hivi. Nimeona wheelbarrow hapo sasa, weka chini. Hiyo iko chonjo sana, iko tops. Sawa sawa. Mimi nimewaambia hivi na nataka mnisikize kwa makini. Sawa. Tukakubaliana ya kwamba wakati tunajenga Kenya lazima tujenge Makueni. Si ni kweli? Ndio sababu tulikuja hapa tukaanzisha ile barabara ya kutoka Kibwezi kwenda Kitui, saa hii imefika Migwani, itafika Mwingi kabla ya mwisho wa mwaka huu. Tukakuja hapa tena hapa Kilome tukaanzisha ile barabara ya kutoka hapo Sultan Hamud kwenda Kasikeu kwenda Chambeke, si namna hiyo? Si ni kweli? Nikakuja hapa Mbooni tukaanzisha ile barabara ya kutoka Kali kwenda Kikima mpaka Nduluku, si ni kweli? Hata ingawaje contractor ametusumbua kidogo, lakini hiyo barabara tumeweka katika mipango yetu, si ni kweli? Tukakuja hapa tena tukaanzisha ile barabara ya kutoka Kikima kwenda Chambalasi mpaka Utangwe Township, si ni kweli? Hiyo barabara iko katika mipango yetu, contractor yuko on site. Tunaelewana? Tukakuja hapa ya Nunguni Kee mpaka Katua, hiyo barabara karibu inakamilika, si ni kweli? Na hizo zingine zote. Lakini mimi nataka niwaambie watu wa Makueni, najua bado tuko na deni yenu ya karibu kilomita 200 ya barabara hapa Makueni, na mimi nataka niwahakikishie, Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa. So hizo tulikuwa tumepanga 500 kilometers ya tarmac ya hapa Makueni, tumejenga almost 300, ile 200 imebaki. Na waambia ahadi yenu hatutasahau mpaka tujenge hizo barabara, tutimize ahadi yetu kwa watu wa Makueni. Tunaelewana? Tulikubaliana ya kwamba wakati tunaunganisha stima za Kenya lazima tupange ya Makueni. Hapa Makueni 2013 watu walikuwa na stima walikuwa watu 14,000. Leo tumefikisha watu 85,000 ambao tumewawekea stima. Lakini mimi ninajua stima haijafika kwa nyumba ya watu wote, si ni kweli? Na mimi nataka niwahakikishie hiyo program ya kusukuma stima kwa nyumba ya wananchi haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi, si ni kweli? Hapa hapa Makueni tulikuja hapa Makueni hatukukuwa na mambo ya ICU, mlikuwa mnaenda mpaka Kenyatta Hospital, lakini tukaweka equipment kwa hospitali yenu ya wote. Sasa tuko na ICU, tuko na radiology, tuko na ile mambo yote ambayo inahitajika pale, na sasa hamuna haja ya kwenda tena Nairobi kutafuta ICU. ICU saa hizi iko hapa Makueni, watu wa Makueni wanaweza kutumia. Tunaelewana? Tuko pamoja jameni? Hapa hapa Makueni tulikubaliana ya kwamba wakati tunapanga elimu ya watoto wetu wa Kenya, lazima tupange watoto wa hapa Makueni wapate elimu ya sawasawa, na ndio sababu mulikuwa na college moja peke yake ya teknolojia hapa Makueni County. Saa hizi tumejenga colleges zingine tatu za Technical Training College ili vijana wetu wa hapa wapate mahali ya kusoma ufundi, teknolojia na taaluma zile zingine zote, ndio tuwapange na mambo ya ajira tukienda mbele. Watu wa Makueni tunaelewana? Hapa hapa Makueni tulikuwa na mpango ya Thwake Dam. Mimi nilikuja hapa 2016 na pesa ya kwanza milioni 900 ya kununua ardhi ya compensation na mambo ile ingine. Leo tumeweka hapa karibu bilioni 30 kupanga damu kubwa ya Thwake itakayoleta maji Makueni, ipeleke maji Kitui na ipeleke maji Machakos. Tunaelewana?
Lakini hiyo damu moja haiwezi tosha, lazima tupange damu zingine, na tumekubaliana na viongozi wa Makueni hii ya kwamba kabla hatujapiga kura mwaka huu, nataka tuandikiane mkataba na watu wa Makueni, ile priority dams wanataka tuweke katika mkataba tutaandikiana na nyinyi ya uchumi, ili tukubaliane kazi ya Makueni, tukipata serikali tunaanza wapi, na watu wa Makueni wahusishwe, ndio tuwe na charter na agreement ya vile tutaendesha mambo ya serikali ya hapa Makueni. Makueni, muko tayari? Muko tayari? Mimi ninajua ya kwamba siwezi kusema yale mambo mengine mengi, lakini tumefika hapa leo, sawa? Kwa sababu awamu ya serikali tulionayo inaisha mwezi wa 8. Mimi nauliza nyinyi watu hapa Makueni, muko na habari ya kwamba tuko na uchaguzi mwezi wa 8? Mmepata habari? Muko na habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Muko na habari? Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Upete na Kilome na Makueni, nyinyi mmejipanga vizuri ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Eh? Ati mnasemaje? Ati mnasema hamupangwingwi? Ati Kilome mnasemaje? Ati Kilome mnasemaje? Na Makueni mnasemaje? Mimi nauliza nyinyi, kuna watu wengine wako na kiburi mingi na madharau, wameketi kwa mahoteli na maofisi, ati wanataka kutupanga na kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Makueni, jameni, ndio tumekuja hapa leo na tunataka tukuje mapema. Kwanza mimi ndio niko na makosa kubwa, kwa sababu mimi nilichelewa kukuja hapa kwenu. Huyu mtu wa kitendawili akakuja akasumbua nyinyi, sijui kitendawili, tibi, mria, nini nini, kura yenu inapotea. Mwisho anasema kura yake imeibiwa. Nyinyi mnanisikia? Sasa mimi nimekuja hapa mapema. Safari hii mtu ya kitendawili hawezi kusumbua nyinyi. Hawezi. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi vijana mkisikia mtu ya kitendawili amekuja hapa tukusema vijana TV, mnaambia hapana, hapana, hapana. I don't want those stories. Sijui kama tunaelewana. Nataka tukubaliane na nyinyi safari hii, ndugu zetu watu wa hapa Makueni, tunataka tutembee safari hii pamoja. Tulikuwa na mpango ya Big Four, ile ambayo ingeleta ajira kwa hawa vijana, ingelete mambo ya matibabu ya universal health coverage, ingelete mambo ya kilimo sawa sawa. Huyu kitendawili akatuletea kisirani, oh sijui nini, akasambaratisha serikali yetu, akasambaratisha mpango yetu ya Big Four, akasambaratisha ile chama yetu ya Jubilee, akatuletea mambo ya kitendawili na mambo ya sijui reggae. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, reggae ilisimama hii Kenya. Si alikuwa anaturingia ati nobody can stop reggae? Si alisahau kuna Mungu anaweza kusimamisha reggae kwa hii dunia? Reggae ilisimama, haikusimama? So mimi nawaulizeni ndugu zangu, watu wa hapa Makueni, sawa sawa, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tuunde serikali inayokuja pamoja na nyinyi, na tumeungana sisi Wakenya wengi tumeungana. Mnaona Muthama yuko hapa, eh? Mnaona Musalia Mudavadi yuko hapa, Moses Wetangula yuko hapa, tuko na huyu anaitwa Muvango Muvangoni, Victor Munyaka yuko hapa, huyu Kawaya yuko hapa, Kimani Ichung'wah yuko hapa, Rigathi Gachagua wako hapa. Tumeungana wabunge 170 ya Kenya Na tumesema hatutaki tena Kenya ambayo itagawanyika kwa mambo ya ukabila na mambo ambayo yanaturudisha nyuma. Tunataka kuondoa chuki na tunataka kupanga maendeleo ya Kenya tukiwa pamoja kama Wakenya. Ndugu zangu, watu wa Upete na watu wa Kilome, tumekuja hapa kuwauliza kwa unyenyekevu, mkubali ile Kiswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Tunataka tuombe nyinyi tutembee pamoja. Safari hii tuunde serikali ya 2022 na watu wa Upete na watu wa Kilome na watu wa Makueni na watu wote wa Kenya. Mnakubali tuunde hiyo serikali pamoja? Na tuko na sababu ya kutaka kuunda hiyo serikali pamoja na nyinyi. Ajenda yetu ya kwanza ni mpango ya ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya hawa. Tumesema hivi, na nataka vijana munisikize kwa makini. Tuko na vijana milioni 4 Kenya, wamemaliza shule, wako na certificate, wengine diploma, wengine degree, lakini kwa sababu ya kukosa ajira, vijana hawa wengi wanahangaishwa na mambo ya madawa, wanahangaishwa na mambo ya uhalifu, wanahangaishwa na mambo ya wanasumbuliwa na mambo ya madawa, uhalifu. Tunaelewana? Na ndio tumesema kama kuna priority namba moja jameni, ni hawa vijana wetu. Si hawa vijana ni watoto wetu? Si hawa vijana tumewasomesha? Tunasema mwaka huu budget yetu ya kwanza tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, ili tupange ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Tunakubaliana watu wa Kilome? Kuna wengine wale tunashindana na wao ati wanasema wanataka kwanza kupanga kubadilisha katiba, kuongeza vyeo ya viongozi, kuongeza mamlaka ya viongozi. Jameni, mimi nataka niwaulize watu wa Makueni na watu wa Kilome, ile ya muhimu mahali tulipo sasa kama taifa ni vyeo na mamlaka ya viongozi ama ni ajira na biashara ya hawa vijana? Which one is a priority? Tunaelewana jameni? That is why we are saying if there is one priority the people of Kenya must stick to, ni priority ya kupatia matumaini, ajira hawa vijana wetu wa Kenya. Nimesikia ule mzee akitendawili anasema anataka kutafuta handout akuja apatie hawa vijana. Mimi nataka niwaulize, hawa vijana ni watu wa kupatiwa handout? Mzee akitendawili namuuliza kwa heshima, wewe ni mzee, tunakuheshimu kwa sababu ya umri, lakini hata wewe heshimu vijana wa Kenya. Hawa vijana si wa kupangwa na handout. Hawa vijana wanataka kujipanga na ajira, wanataka kujipanga na biashara, wanataka kujipanga na kazi, wasimamie familia zao na wajenge taifa letu. Ama namna gani vijana wa hapa Makueni? Tunakubaliana? Jambo la pili, tunasema wea ne wea. Ama kazi ni nini? Kazi ni kazi. Ndio tunasema wea ni wea. Wea ni wea. Huyu mtu amenizaisha, ameniambia wea ni wea. Sawa, nimekubali. Wea ni wea. Si namna hiyo? Ndio tunasema kwa sababu wafanyibiashara wengi hata katika hii hapa Upete, wafanyibiashara wengi hawawezi kukopa pesa kwa bank, hawana security, hawajulikani. Hawa wafanyabiashara wengi wakitaka kukopa pesa wanatafuta Shylock. Shylock akikupatia 1,000 anakuambia rudisha na 200 jioni. Si ni kweli? Na mwingine ukikopa unakopa kwa Fuliza. Watu wengi hawa wako kwa hii mkutano, wengi wamekuwa tayari blacklisted kwa CRB kwa sababu ya madeni ya Fuliza. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio tunasema mwaka huu, kwa sababu tunakubali kazi ni kazi, tunachukua bilioni 50 pesa ya serikali na tayari tumeweka kwa budget ili kupatia hawa wafanyabiashara wa chini pesa ya kuinua biashara yao yenye hakuna interest na hakuna security, na hautaenda kutafuta kwa county, hautaenda kutafuta kwa constituency, tutalete mpaka kwa wodi yako, ndio kila mtu tuinue biashara ya kila mtu.
Mimi nataka mnisikize vizuri watu wa Upete. Tunaelewana? Tunaelewana? Sisi tunasema hivi, kama tunaweza kuweka bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wengi hawa? Ndio tunasema mwaka huu ni mwaka wa kuondoa madharau na kiburi ya watu wachache, tutengeneze Kenya ya usawa, mahali kila mtu anahesabika na kila mtu ako na nafasi ya kujiinua. Ndio tuwe na Kenya ya usawa. Watu wa Upete tunakubaliana? Tunakubaliana? Jambo la tatu tumesema tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuweze kujenga dams ya maji, sio ile ya Thwake peke yake. Tuwe na dams ya kutosha hapa Ukambani, ipatikane maji, watu wazalishe chakula, watu wazalishe mimea, waweze kuwa na mapato ambayo itaweka pesa kwa mifuko yao, na ili tuweze kuondoa umaskini mashinani na tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Na ajenda yetu ya nne, ajenda yetu namba 4, tunasema kabla ya Disemba mwaka huu tunataka kila mmoja wetu awe na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Nyinyi mnanielewa? Wananchi wengi, sikizeni watu wa Upete, wananchi wengi hata saa zingine wanaogopa kwenda hospitali kwa sababu hawajui watalipa na nini. Wengine wakienda hospitali inabidi wauze mali yao, wauze mifuko yao, wauze mambo yao, plot zao, waweze kulipa gharama ya hospitali. Sisi tunasema tukienda mbele, kabla ya mwisho wa mwaka huu, kila mtu hapa, kila Mkenya utakuwa na bima ya afya ya NHIF, na yule ambaye huna uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya tutakulipia, ndio kila mtu aweze kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Watu wa Makueni tunaelewana? Watu wa Makueni tunaelewana? Ndio tumekuja hapa kuwauliza jameni, kama tunaweza kutembea pamoja hii safari, tuunde hii serikali pamoja na tujenge taifa letu la Kenya pamoja. Watu wa Upete tumekubaliana? Tutakubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana, tutakubaliana, tutakubaliana. Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu. Sawa sawa. Niko na maswali tatu. Mtanisaidia kujibu? Niko na maswali matatu peke yake. Ngoja na hii kibuyu. Hii kibuyu iko na nini? Ama ni ile nilikuwa nasikia iko na kamote ama nini hii? Haya wewe ngoja hii kibuyu yako. Niko na maswali tatu. Mtanisaidia kujibu? Ya juu mngojee hapa chini, hamujui itafika lini, ama tubadilishe hii kitu tuanze na huku chini. Tubadilishe tuanze na chini. Ndio tupange ajira ya hawa watoto wetu hapa chini. Na ndio tupange biashara yenu ya mama mboga na boda boda. Bottom up, bottom up, bottom. Niko na swali moja ya mwisho. Only one question. Mtanisaidia kujibu hii ya mwisho? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Upete. Si mnajua sisi tunashindana na mtu ya kitendawili? Mimi nauliza nyinyi, hii mashindano ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Si Kitendawili alikuwa prime minister? Si mimi ni deputy president? Si kila mtu amepata nafasi ya kuongoza? Wacha tuwache ya Kenya hapa Makueni. Mimi nataka niwaulize kazi ambayo I can account for. Tumekuja hapa tukajenga barabara ya kutoka Kibwezi imefika Kitui, ndio ile inafika karibu karibu inafika Migwani. Ni kweli ama si kweli? Tumekuja hapa barabara hii ya Kasikeu ya kutoka kule Sultan Hamud. Ni kweli ama si kweli? Ile ya Kee kwenda Kitua inaendelea, ni kweli ama si kweli? Ile ya Kikima inaendelea, ni kweli ama si kweli? Ile ya Utangwe Township inaendelea, ni kweli ama si kweli? College mulikuwa naye moja, tumejenga ingine tatu. Ni kweli ama si kweli?
Stima mulikuwa na watu 14,000, saa hizi tumefikisha watu 85,000. Ni kweli ama si kweli? Hamukukuwa na ICU hapa hospitali yenu ya wote, saa hii iko ICU. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kilome, kazi ya Bwana Kitendawili akiwa Prime Minister hapa Makueni iko wapi? Iko kazi yote Bwana Kitendawili amefanya hapa? Iko kazi yote imefanya hapa? Sasa mimi nauliza nyinyi, kwa sababu nyinyi ndio mtapatiana hii kazi. Mtapatia mtu ambaye kazi yake inaonekana ama mtapatia ile ya Tibim, Tialala na Ria ambaye hamjui hata maana yake ni nini? Eh? Mtapatia nini hii kazi? Ni kitendawili ama hasla? Ni kitendawili ama hasla? Ni kitendawili ama hasla? Na nikiwaambia sio ya kwamba nasema kwa kudharau mtu. Sasa mimi nauliza nyinyi, si mnajua hata mimi nimewahi kusupport Bwana Kitendawili? Si mimi na Musalia huyu, si tulisukuma Kitendawili 207 mpaka akakuwa Prime Minister? Si Kalonzo na Muthama huyu, si wamemsukuma Kitendawili 2013, wamemsukuma Kitendawili 2017? Ni kweli ama si kweli? Mimi niliwachana na Kitendawili mapema kwa sababu niliona hii mtu haamini Mungu. Na kama mtu haamini Mungu, ukiona mtu analalamika kanisa ikijengwa, huyo ni mtu anaamini Mungu? Ukiona mtu analalamika ati mtu ametoa sadaka kanisani, huyo mtu anaamini Mungu? Nikaona hii mtu haamini Mungu, acha niwachana na yeye. Nikawachia hao wangwana, wamemsukuma. Nimesikia Kalonzo akisema mara ya mwisho hata yeye amechoka. Na hata akipatikana tena akisukuma hiyo mtu atakuwa ndio anaonekana mjinga ya mwisho. Si Kalonzo naye amechoka? Ama mlisikia hajachoka? Mnataka Kalonzo aendelee kusukuma mtu ya kitendawili? Mnataka Kalonzo aendelee kusukuma mtu ya kitendawili? Kwani Kalonzo alizaliwa dunia hii kazi yake ni kusukuma mtu ya kitendawili? Si mimi niliwacha kusukuma mtu ya kitendawili? Si Musalia aliwacha kusukuma mtu ya kitendawili? Si huyu Muthama amewacha kusukuma mtu ya kitendawili? Nauliza nyinyi watu wa Kilome, mnataka Kalonzo aendelee kusukuma kitendawili ama aungane na sisi tutengeneze serikali? Nawauliza. Mimi nauliza nyinyi na nataka mnijibu. Mnataka ndugu yetu Kalonzo Musyoka aendelee kusukuma mtu ya kitendawili, mtu ambaye haamini Mungu, ule wa kung'oa reli, ule wa kujiapisha? Mnataka aendelee kufanya huyo mtu ama akuje tuungane tutengeneze serikali? Akuje aungane na sisi tutengeneze serikali? Hebu nione wale wanasema akuje tuungane, tuungane, tuungane. Nitatuma nyinyi kwenu. Mkimpata mtamwambia Hasla alikuwa area na alikuwa anamuulizia, si ndio? So mimi na amefanya kazi mzuri. Sasa ile kazi imebaki